Hello everybody, na Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. This is Family Thursday right here on Mizpah TV, and it's a pleasure to have you on board. My name is Harrison K. Mwangi, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya wewe kuchagua Mizpah TV katika jina la Yesu Kristo. Here on Family Thursday, we speak matters family. Anything that concerns family, from marriage all the way to parenting, all the way to disciplining, all the way to all these things that consist and even influence our families, so that we may be able to bring a godly families in these particular areas for the glory and honor of the Lord's name in Jesus' mighty name. Remember that you can engage with us through our social media platforms at Mizpah TV Kenya. Get there on Facebook, get there on YouTube, also on Twitch. We are live. We are live at these particular places at Mizpah TV Kenya. Fika pale na kuwa baraka by liking, comment, tuambie unatazama ukiwa wapi katika jina la Yesu Kristo, and more so be a blessing by sharing the share button there or even tagging a friend along in the name of Jesus Christ. Once again, this is Family Thursday and we speak matters family, and today we are speaking about tradition versus truth. What are things that families are supposed to keep and which ones are they supposed to run away from? I know you've had this conversation at one point or the other. Unasikia akisema, you know what, as a Christian, you're not supposed to follow tradition because you're a Christian. Others say, you know what, we cannot run away from culture, we cannot run away from tradition. So what is the balance between these two things? And what are the things that families are supposed to keep when it comes to tradition and also incorporating their faith and still serving the Lord diligently in the name of Jesus Christ? Today in studio, I'm not alone. I am honored to have the amazing, beautiful woman of God that will be helping us understand this, and we know where is the balance between these two things. Blessed be the name of the Lord. In studio, we have Reverend Agnes, who is already here with us in studio to be a blessing to us today as we understand this particular information. She is a wife, she is a mother, and more so, she is the senior pastor of Faith Worship Center, Mwisho wa Lami. Karibu sana, Reverend.
Asante.
I love the dress, the flower, the katai. You look amazing.
Thank you. Thank you, thank you.
Salimia watazamaji wetu wa siku ya leo.
Okay. Bwana asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Nami niko mzima, nimeamka vizuri na ninashukuru Bwana kwa sababu najua hata kulala kuamka na kuiona siku ya leo hakika inagharimu mkono wake Bwana. Kwa hivyo ninashukuru na pia ninaomba ya kwamba tukaendelea kuwa pamoja katika hii program ambayo ni Family Thursday. Kwa hivyo mimi pangu nashukuru, na pia wewe mtazamaji wangu, ni vizuri tukaendelea kuwa pamoja katika hii program, na nina kile ambacho najua ni ya kwamba chochote ambacho tutaongea mahali hapa sio kuongea tu, bali kitakuwa msaada kwako. Kwa hivyo usitoke hapo, tuendelee kuwa pamoja, na ninajua ya kwamba hakika tutabarikiwa siku ya leo. God bless you.
Amen.
Amen.
Amen. As you've heard, we have Reverend Agnes already in studio. Atusaidie ili kuelewa where is the balance between tradition and also truth, and especially more so in our families. And now, when we speak about traditions, there are things that we need to understand is the tradition we now speak about beliefs, customs and practices, those celebrations and rituals. We speak about family practices, things that we do as our family. These are traditions, religious and cultural ceremonies. When you're celebrating and doing all these things, how do you do them? Do you follow tradition? Are you a Christians? Are you able to incorporate these two things? And also values and behaviors taught by elders and which is passed from one generation to the other. So we are speaking about tradition versus truth and what families are supposed to keep and what they are supposed to stop. You can join the conversation as well through our text or WhatsApp line on 0799 200 100. Wacha tueleze, what is your thought concerning this particular thing? Is there a balance, or are we supposed to stop all these things, or are we supposed to incorporate them? What is your thought? Join the conversation using our text or WhatsApp line on 0799 200 100, and you're going to be able to what? To understand this particular conversation even further in Jesus' mighty name. Back to Reverend.
Amen.
Nitaanzia hapa. Growing up, is there a tradition katika maisha yako ambayo imeshape the person that you are today?
Okay. Niseme ya kwamba ziko so many traditions ambazo zimenifanya Niwe vile nilivyo siku ya leo, kwa sababu mambo mengi hata huwa nafikiria wakati sasa naendelea na maisha, huwa nafika mahali naanza kufikiria vile nilivyofundishwa.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Na wakati utapata ya kwamba kuna mtu anataka kuniingisha kwa jambo fulani, lakini ninasimama hivi ninaangalia, ninaona hapana, hivyo sijafundishwa hivyo.
Hapana. Oh yes.
Wakati mwingine ninaona ya kwamba kama mimi nililelewa to be a strong person, na kuna yale mambo ambayo nilikuwa ninaambiwa.
Yes.
So wakati ninafika mahali kuna mtu anataka kunielekeza kwa jambo lingine, ninaona hapana.
Hapana.
So mimi pangu ninaona some of the traditions ambazo ama katika vile nililelewa kulingana na those tradition, mimi pangu zimenisaidia.
Yes.
Zimenisaidia kufika mahali ambapo nimefika, kwa sababu kama si hizo singefika.
Yes.
Kama si vile those traditions na mwelekezo ambazo tulikuwa tunaelekezwa, mimi singefika hapa.
Yes.
Hapa okay, kufika ningefika, lakini ningeweza, kuna mambo ambayo yangenishinda.
Oh yes.
Lakini because of those traditions, mimi naona ya kwamba wakati ninazikumbuka, kuna mipaka mpaka siwezi kuvuka because of those traditions.
Oh yes.
Kwa hivyo mimi zimenisaidia, kuna mahali ambapo zimenisaidia.
Yes. Na umesema ya kuwa kuna mahali ambapo zimekusaidia, kumaanisha kuwa kuna traditions ambazo ni mzuri ambazo katika Ukristo na katika familia watu pia wanafaa kuzifuata because zimekusaidia ku make even decisions hadi mahali umefika.
Aha. Kuna tradition ambazo ni mzuri.
Yes.
Sio kila tradition ambayo ni mbaya, kuna zingine ambazo ni mzuri.
Okay.
Kwa sababu kuna especially the tradition ambayo ni mzuri pangu ni the discipline yenyewe.
Yes.
Kuna ile discipline ambayo mimi nilipewa na mpaka saa hii siwezi vuka mipaka.
Oh yes.
Kuna kile ambacho nilifundishwa imenisaidia ni heshima, ambayo sasa ninashukuru kwa sababu ninaona ya kwamba imenisaidia.
Oh yes. Imekusaidia na nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Now kuna debate ambayo inakuja ya kuwa katika maisha ya Mkristo na kufuata traditions is a problem. Hizi vitu mbili zinaweza coexist at the same time. But wewe ni Mkristo, unafuata Mungu, unamheshimu Mungu na at the same time bado kuna traditions ambazo unafuata.
Okay. Kuna lingana ni tradition gani?
Okay.
Kwa sababu sasa kama hiyo nimekuambia ni nzuri, kuna hiyo ya heshima, hiyo si mbaya. Lakini kuna other tradition ambayo hata hazikuwagi nzuri.
Oh yes.
Na kwa saa hii mimi especially pangu kuna traditions ambazo nimeona, unajua kuna some of the rituals ambazo zilikuwa zinatolewa na mimi mpaka leo hii siwezi understand.
Yes.
Kuna rituals zingine hata huwa in fact mimi hata tukienda ile tunaita ruracio, I'm not good.
Yeah.
Sikuwagi mzuri. Hata ninasikia kuna, okay, sisemi ni ziachwe, lakini unapata ya kwamba some of them yani hauzi understand. Unaambiwa kuna hii, kuna hii ilikuwa inamwaga damu, kuna hii, and to make the matter worse, kuna ingine ambayo mpaka leo sijai understand. Whereas ingili kwa wenye huwa wanaipenda, huwa inaitwa sijui joy, yani hii pombe ya wazee. Sasa ninashindwa for a Christian surely. Na ni watu wengi ambao wameenda mahali, hata kuna mtu alienda, alikuwa ni mchungaji, kufika pale anaambiwa, anaitishwa njohi ya athuri.
Yes.
Alisimama na akaachana na hayo mambo. Na yote akaacha mpaka yule mke wake. Akasema mpaka nyinyi mnaitisha njohi. But unasikia hii ni kitu ambayo imekuwa.
Oh yes.
Na huwa tunaambiwa ya kwamba usipofuata zile sheria za hiyo njohi, kuchinja nini nini, kuna mambo yataendelea.
Oh yes.
Whereas tumekuwa tukiona kuna mambo yanaendelea, kuna yani tuseme kunakuwa na kama ugonjwa hivyo. Na kwa sababu unaambiwa kwamba usipofanya hivyo kuna mambo mabaya inakufuata.
Fuata.
So katika hata pengine mtoto amegonjeka, wanaanza kuilinganisha.
Wanaanza kuilinganisha.
Whereas hata pengine mtoto haikuwa hivyo, haikuwa ati ni ile rituals ama whatever.
True.
Maybe mtoto tu alihitaji a specialist wa ile ugonjwa.
Oh yes.
Sasa tunakuwa confused kwa sababu ya zile mambo ambazo hizo ni za kitambo.
Oh yes.
Yaani unakuwa confused, sasa unashindwa nitaenda kupeleka, pengine wewe ulikataa kupeleka hiyo njohi.
Yeah.
Sasa inapo happen hivi unaanza kujiuliza maybe nilifanya. But for a Christian, sasa niseme kwamba kuna hizo, na sio tu ni kutaja nimetaja, lakini kuna zingine ambazo for a Christian pia tunafaa tujichunge, kwa sababu zimeingia sana.
True.
Na zimekuwa, wajua hata kama ni tradition, hazifai kuwa ya kwamba ni kama kifungo, ati umefungwa kwa ile tradition.
Yes. True. Mm.
Yani unapata ya kwamba umefungwa sana, yani usipofanya unakuta ya kwamba kuna another thing ati unasema ni lazima hiki kita happen.
Eh. Mhm.
So hazifai kukufunga.
Mhm.
Hata wakati mwingine zile ambazo si very, yani si mbaya sana kama tunaweza zifuata, lakini ni vizuri zisiwe ya kwamba ni kama kile kifungo kimekufunga ya kwamba ati ni lazima uyafanye.
Mm. Yes.
Kwa hivyo mimi pangu niseme ya kwamba those traditions ambazo ni mzuri tunaweza kuzifanya, lakini ambazo ni mbaya, we as Christians tunaweza tu jiadjust na tuseme ya kwamba sasa tusikubali hayo.
Mm. Mhm. Mhm. Yes. Mm. Mhm. Oh yes. Mm-hmm.
Kwa sababu hata nilikuwa najiuliza ya kwamba hii yenye huwa tunaambiwa pombe, mbona hatujai kuambiwa ya kwamba wazazi wapelekeagwe Biblia? Nilikuwa najiuliza hivyo.
Yes, because tumeokoka.
Ibadilishwe kwa sababu tumeokoka.
Mm. Mhm.
Instead ya kusema wazee wapelekewe hiyo, kunasema mbona kusipelekwe Biblia?
Yes.
So unaona imechukua mpaka all Christian, na ukiingia pale hawataki kutambua.
True. Mm. Oh yes.
Hata kama wewe ni mchungaji. Hata mimi nakumbuka last time niliitishwa na tukawa ina shock na wanataja tu, na sasa mnatoa tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi tunajaribu kubadilisha kusema asia hiyo jina, lakini wazee wameketi pale wanataja hiyo.
Oh yes. Mhm. Mm.
So sasa tunafaa kujiadjust na zile ambazo ni mbaya tujaribu kabisa tu adjust na tujue tu vile tutafanya.
Yes. Mhm. Utafanya. Na unajua umeweza kuongea kuhusu kujiadjust na kuelewa ya kuwa kitu fulani hatufai kufanya. Kama Mkristo na familia ya Mkristo, now how is supposed now kukaa chini kuangalia katika hizi tradition na kusema now hii ni kitu ambayo familia yetu hatutakuwa tukifanya kwa sababu tumeokoka. Hii tradition ni mbovu. How can we be able to make that and decide kitu fulani si mzuri, kitu fulani tutafuata, kitu fulani tutaachana nayo?
Okay, sijasema tuache, but nasema tujiadjust.
Mhm. Mhm.
For example, sasa hiyo nimetaja kile mtu anaweza kufanya.
Yes. Mm.
Unaweza saizi hata imekuwa ikifanyika, unapata ya kwamba kitambo, na siingilii hilo jambo, ungepata mpaka watu wanapeleka na they are Christian, ile mtungi sijui ya Muratina.
Yes. Mm. Yeah, yes.
But sasa ninaona ya kwamba kuna mambo yanaenda yamebadilika.
True.
Unatoa pesa.
Mm.
So wakati umetoa pesa, unajua hujajiondoa, haujashinda ukitaja ni ya pombe, lakini umetoa nini?
Yes. Mm.
Pesa.
Umetoa pesa tu.
So wakati unapeana hiyo pesa, sasa wewe either wataenda kununua kile watafanya, either wataenda wachukue mtungi wafanye hiyo sijui chang'aa, sasa it's upon them.
Mm. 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 Oh yes.
Lakini wewe kile ambacho umeambiwa ufanye, umechukua pesa, umejiadjust, hata hujashinda ukisema hizi machang'aa zenyu, hizi mapombe, no.
Umereadjust. Mhm. Yes. Mm. Yes.
Umeenda ukasema hizi ni za hayo mambo mengine, shikeni hizi pesa.
Mm. Oh yes.
So wakienda wakinunua pombe, wakigawana ni za nini, so wewe hauko mahali pale.
Mhm.
Lakini sasa kile unafanya, hautashinda umeingia sana kwa zile mambo ama to those rituals ya kushinda ukisema.
Oh yes. Mm. Mm.
Lakini zingine mi sionangi ni mbaya, although unapata ya kwamba we still follow them, kwa sababu ukiambiwa kuna kitu inachinjwa, kuna damu inamwagwa, so kile wewe unafanya, you surrender the money.
Oh yes. Mhm. Mm. Mhm.
So kama itachinjwa, kama kuna mambo ambayo itamwagwa, so inakuwa ni like upon them, but wewe tu unakubali, unatoa, kwa sababu kitu ingine huwezi kujiondoa.
Mhm. Yes.
Kuna mambo ingine huwezi jiondoa, ni tradition but still ni mbaya, but unapata ya kwamba kujiondoa na kusema nimejiondoa especially because I'm a Christian ama kwa sababu nimeokoka, wakati mwingine inakuwa ni ngumu.
Mhm. Mhm. Mm. Yes. Mm. Inakuwa ni ngumu.
So unatoa but isikufunge, isiwe ya kwamba hiyo imekutia katika zile vifungo, isikuweke katika ile bondage.
Mhm. Bondage true.
Na haswa kwa kama vile tumesema ya kwamba kama kuna jambo limehappen kwa familia, usianze kusema ni ile tradition, ate guka alikuwa amesema, guka alikuwa amefanya hivi.
Mm. Oh yes. Yes. Alikuwa sema tu. Mm.
So hizo tunafaa ya kwamba tusikubali.
Mhm.
Sisi tunajua ya kwamba kama kuna jambo limeingia kwa familia, tuombe.
Yes.
Tunajua kuomba, tunajua kuombewa.
Mm. Mm.
So tusiingie katika ile bondage sana ya kusema ya kwamba haya mambo ati yatatufunga.
Yes. Itatufunga.
Mi nasema ya kwamba yasitufunge.
Amen. Amen. Wasikilizaji wetu na watazamaji, mmesikia that kuna traditions ambazo we also need to just as believers kukaa chini na kuangalia vizuri na pia kuadjust in these particular things. We are having a conversation between tradition versus faith and truth, and what are families supposed to keep.
Ni vitu gani ambazo wanafaa kufuata na ni vitu gani familia ambazo za watu za Wakristo ambao wameokoka wanafaa pia kuachana nayo? You can join the conversation on our text or WhatsApp line on 0799 200 100. Unaweza ingia pale online on our socials at Mizpah TV Kenya. Kwa comment section, fika pale tuambie, what do you think about these things? Is there a balance or there are things that we need to run away from, and or can we just follow one and leave the other? The conversation is what are families supposed to keep and what are they supposed to leave? And even as you're taking this short commercial break, tukirudi, Reverend, tutaanzia na mahali pa how can we be able to make this conversation? Nimeokoka, nimeenda pale nimepatana na wazee wanasema lazima ufanye kitu fulani. How can we be able to make this conversation respectful? Nisikia kama ninawakemea nikiwaambia wataenda kuchomeka kwa shetani na at the same time nisiwakosee heshima in that particular manner. We are coming back. This is Family Thursday. Keep it Mizpah TV. Karibuni sana, karibuni sana. This is Family Thursday right here on Mizpah TV. My name is Harrison K. Mwangi, and it's a pleasure to have you on board right at this particular place in Jesus' mighty name. Today, we are having an amazing conversation on tradition versus truth and what are the things that families are supposed to keep when it comes to traditions, and at the same time being able to just incorporate their faith and their service unto the Lord Almighty. So you can join the conversation. Tell us what you think. Are we supposed to stop? Are we supposed for these things to work together? Are there things that we are supposed to do and others that we are supposed to stop? Ama we are supposed to follow one particular thing? Give us your feedback. Join the conversation on our text or WhatsApp line on 0799 200 100. You can as well keep on engaging with us through our social media platforms at Mizpah TV Kenya. At Mizpah TV Kenya. Ukifika pale Facebook, also on YouTube, we are live. Get there, like, comment, tuambie unatazama ukiwa wapi, and more so, what do you think about the conversation and what is your point of view when it comes to tradition versus Christianity, and more so, be a blessing by sharing through the share button pale ili watu wengine wakaweza kutazama katika jina la Yesu Kristo. In studio we have the amazing Reverend Agnes, karibu sana.
Asante.
And now, Rev, we had left off mahali tulikuwa tunasema how it is difficult to ask, na kuna mahali ulisema ya kuwa for you even there are things that you try to understand mahali hata ilitoka inamaanisha nini, and you don't even have the understanding of these things. How can we be able as Christians just to be able to bring this conversation na kuuliza haya maswali, hii kitu fulani tunafanya ilitoka wapi, mbona tunaifanya, na hii kitu tunaweza ibadilisha, because now we are changing, we are not like the generation yenye imekuwa before. Can we change it? How can we be able to make this conversation and also do it with a lot of respect that hatukosei wale wazee heshima na pia hatukai ni kama tunachukulia Ukristiano pale sisi ni sisi judges wa kujudge hawa watu?
Aha. Mimi pangu vile ningesema, unajua si tradition zote ambazo ni mbaya.
Yes.
Kuna zingine tumesema ya kwamba zingine ziko tu sawa. So as a Christian, kile naweza sema ni ya kwamba sasa kama hizo traditions zile tu tumesema ya kwamba kama hiyo tu moja, mbili, tatu ambazo ni mbaya.
Oh yes.
Sisi kama Christians vile tunafaa kufanya ni ya kwamba hata kama unajua sasa haikupati kila wakati, kama hiyo yenye tumesema ya dowry ni once in a while.
Yes.
Those rituals ni maybe once in a while.
Yes.
But kile ninasema ni ya kwamba we as Christians tunafaa sasa yani kuwa ya kwamba tumezingatia sana ambayo yani tusijiondoe kwa zile. Mimi nimesema ya kwamba tusijiondoe sana kwa zile, lakini especially hizo naona ya kwamba kama pombe na nini na nini na unashindwa zilitoka wapi.
Yes.
So kama hiyo nimetoa solution nikasema ya kwamba hiyo tu wewe peana pesa yenye unaitishwa na usahau, kwa sababu wale watu they believe, yani niseme ya kwamba ni kama walifungwa na hiyo jambo. Na hata unaweza toka mahali pale na umekataa kuifanya, upate tena wamesema mambo ingine, wametaja mambo ingine ambao pengine sisi kama Wakristo wakati mwingine tunaona kama yanatufuata.
Oh yes. Yes.
So mi niseme ya kwamba hayo ambayo sio mabaya, ambayo yani pia sisi kama Wakristo tunafaa tuwe na misimamo.
Yes.
Ya kwamba hizo traditions nimesema ya kwamba zisitufunge, zisiwe ya kwamba zitakuwa kama ni vifungo kwetu, but pia sisi tuwe ya kwamba kuna mambo ambayo tutasimama nayo we as Christians.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Yani unasema ya kwamba kuna mambo ambayo mimi sitafanya, kuna mambo ambayo mimi kama Mkristo ambayo nitaweza kusimama nayo.
Oh, yes. Yes.
For example, kuna na tuseme ya kwamba kuna mambo ambayo pia huwa tunayaiga yalikuwa ni ya pale tradition, lakini unapata pia sisi tunaingia mahali hata sisi tunaenda na tunayaiga sisi kama Wakristo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Kweli.
So mimi niseme ya kwamba hatutajiondoa, lakini tuwe na misimamo na tutakuwa na msimamo mzuri ya kuoneshana ya kwamba sisi kama Wakristo
Mm-hmm. Yes.
tusifanye mambo mengine, lakini tusimame kuwa ya kwamba tunasimama we as Christians na tunasimama nayo, lakini tusikuwe ya kwamba tumekasirika, tumepinga mambo.
Mm-hmm. Yes.
But kuna hii kitu ambayo niliona shwari sio mzuri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna mahali tumeenda na tukapata ya kwamba that umeblessiwa na pombe. Sasa kama hiyo shwari as a Christian, kama Mkristo, ati unaambiwa this is the we as the family, sisi huwa tuna bless mtu na pombe na mtu anakunywa, the father, the dad anakunywa.
Mm-hmm. Kama Mkristo. Yes.
So wakati anafanya hivyo, na saa hiyo umepelekwa na Wakristo wenzako na wewe hukunywagi, but the dad amesema this is what we do.
Na Wakristo. Oh, yes. Mm-hmm.
Na so unajua kwamba usipopuliziwa hiyo pombe, so you cannot be blessed.
Mm-hmm.
Sasa unaona hiyo tutaepuka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa kama mimi for sure niseme kama my dad ye ni wa kunibariki na pombe, me as a pastor siwezi kubali, kwa sababu kuna vile sasa nitaenda nimwambie no na nijaribu tu kuongea na yeye nione kama atabadilika, kwa sababu sasa nikienda na wacha nikuambie, huyo wakati tulienda na huyo mtu alikuwa ni wa mbali, akabarikiwa na ile pombe.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, yes. Mm. Oh, yes. Mm. Mm-hmm.
For now she is not a Christian.
Mm-hmm.
Alikuwa si Mkristo tena, aliacha na sasa akaingia kwa mambo mengine.
Aliachana nayo tu. Mm-hmm.
Who knows kama ni that kind of the foundation, lakini alibelieve kwa sababu hata wakati alienda kufanyiwa hiyo jambo alikuwa amepiga magoti na akakunywa and then akapuliziwa.
Oh, yes. The foundation ilikuwa tu hapo tu. Mm. Mm-hmm. Oh.
So unaona sasa, hiyo ndio nakwambia, mengine hapana, others we have to say no, lakini kwa mengine ambao tunaona they are not so sensitive, hiyo tunaweza tu kukubali.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, yes.
Lakini mimi tunajua kwamba as a Christian hawezi kublessiwa hivyo, hata kama ni mzazi either ameokoka ama hajaokoka, si akupressie tu mkono, na kama hata wekelea mkono, si aseme those words, aseme ya kwamba nimekubariki.
Mm-hmm. Yes. Oh, yes. Mm. Maneno. Mm-hmm. Oh, yes.
Hata kama hata kuwekelea mkono aseme nimekubariki.
Mm-hmm. Amen.
Lakini sasa hii ya kusema ya kwamba familia yetu tunabariki, tunafanya hivi, ama hata we unafaa ukunywe kidogo alafu huyu akunywe alafu mambo mengine tu tunafaa tunasema no.
Mm-hmm. Tunafanya. Mm-hmm. Mm-mm. Mm-hmm.
Mimi pangu yes, sikatai, sijakataa kama Mkristo, hata maybe umebless brother zangu hivyo, lakini mimi pangu sijakataa, lakini mimi ni ombi langu, si useme tu hayo maneno nimekubariki, ama nibadilishe in another style niseme daddy haujai niwekelea mkono, si usa unaona ataona instead ya kunipulizia hiyo, si uniwekelee mkono.
Yes. Mm. Hapana. Mm. Mm. Oh, yes. Eh, niekelee leo. Oh, yes. Mm. Oh, yes.
So unajaribu kubadilisha, but wakati unabadilisha be very wise, sababu pia wengine watakuwa wakiona kana kwamba unakataa hizo mila na desturi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, true. Mm.
So mambo mengine unafaa kuwa very wise.
Mm-hmm.
Others tunaona kama tradition kulikuwa na circumcision, na unaweza pata hiyo familia unaambiwa sasa kila mtu lazima aingie pale.
Yes. Mm-hmm. Oh, yes.
So as a Christian ni lazima pia ujue kama hiyo mimi siwezi fanya.
Mm-hmm.
So na kama siwezi fanya na dada zangu wamepitia hapo na wengine wamepitia hapo, what can I do as a Christian?
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
So mengine tu itabidi u explain, hata tu ujaribu tu kuambia in another way, ujaribu kuongelesha hao wazazi mpaka wakuje waingie, kwa sababu mengine inakuwa ni ngumu sana, na mengine mpaka ilibidi hata wengine walipitishiwa hiyo, hata yenye nasema hata wengi walipitishiwa.
Yes. Mm-hmm. True. Inakuwa ni ngumu. Mm-hmm. Yes, true.
So mimi pangu traditions zingine mimi tu hata naweza sema ya kwamba wengine walitendekewa na yale, lakini zisingie tu our generation.
Mm. Yes. Mm.
Kama hiyo ilikuwa inaambiwa circumcision especially for female.
From females, yes.
Sasa hiyo ni jambo ambayo haifai kutoka kule Alafu ingie to our generation, kwa sababu hata saizi mimi nikianza kuambia msichana wangu ati unafaa ufanyiwe hivi, si unaona?
Yes. Mm-hmm.
So zilikuwa na kuna zile mikakati walikuwa wameweka na kuna zile maybe advantage, uzuri, waliona uzuri wa yale mambo.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes.
So mambo kama hayo ambayo sikuona yakisaidia sana yasingie to the generation, hata kama either the generation maybe kile kizazi kimeokoka ama wajaokoka, but isi affect hiyo mambo ya kale yasi affect the generation, lakini yale ambao ni mazuri tunaweza tu kuendelea nayo, lakini ambao tuliona ya kwamba unajua kuna mengine hayana, hakuna kitu inaongeza, hakuna faida yote inaongeza, hiyo tu tunaweza kuachana nayo.
Mm. True. The generation yenye iko. Mm. Yes. Mm-hmm. Mm. Yes. Achana nayo. Kuachana nayo kabisa.
Okay, kuna kitu kingine nilikuwa naona ya kwamba
Mm-hmm.
kuna hii bond
Yes.
ambayo ilikuwa inafanya, yani kitambo tulikuwa tunafundishwa, nimesema heshima na kuna hii kubond.
Mm-hmm. Yes.
Nowadays unapata ya kwamba hiyo ilikuwa imewekwa sana pale kale, especially ya bond ya children to the parents, lakini sasa hakuna, na hiyo inakosiwa na technology yenye iko.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. True.
For example, saizi ukiingia kwetu unapata ya kwamba kila mtu maybe kwa TV, kila mwingine kwa simu.
Ako kwa TV, simu.
Sasa unapata hakuna ile bond, but unaona ile ilikuwa ya kitambo na ilikuwa mzuri sana.
Yes. True.
Kama mi nakumbuka my dad alikuwa very harsh, na ninaona nimeiga hiyo damu yake.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Alikuwa very harsh, lakini imagine tulikaa hapa kwa hapa.
Mm-hmm.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu kando na kuwa harsh, alikuwa anajua kubond na sisi.
Mm-hmm.
But saizi unaona ya kwamba this generation no bonding.
True. Mm. Yes.
Lakini ile wakati ule na those tradition wa au wazazi hata mababu zetu.
Mm. Mm.
For example, kuna twimbo walikuwa munaketi pale kwa meza munafundishwa.
Mnafunzwa nyinyi wote pamoja.
Zingine hata walikuwa wanatufundisha na wao ni mtu tu hata ni guka yenyu.
Yes.
Si unaona hizo stori za kina guka za Wamafoko, Warohiti, hizo tunafundishwa na mko tu pale hivi mnasikiliza, na zilikuwa zinasaidia.
Mm. Yes. Mm. Oh yes. Mm-hmm. Oh yes.
Twingine tulikuwa tunaimba gunyere mara hizo tunashinda hivi, and tulikuwa tuna bond na hizo zilikuwa mzuri sana.
Mm. Oh yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini for now this generation everybody is busy.
Mzazi ako busy, akirudi kwa nyumba amechukua simu, mtoto naye ako kwa TV ana watch movie, so hiyo bond inakuwa hakuna kabisa.
So yeah, hakuna. But unaona saa hilo ilikuwa katika tradition. Wengine katika tradition, imagine walikuwa wanaenda mpaka ile dashi, na dashi inaendwa na mtoto, baba, mama, kwa sababu haikuwa mbaya.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Yani unapata ya kwamba wameenda wameimba kule, wamama wanaenda wanafanyishwa exercise kule na wanajuana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wanapika. Mm-hmm.
Lakini saizi unaona those things ambazo zilikuwa, so hizo ni kati ya zile zingine si mbaya, walikuwa tu wanaenda huko, wamama wanajuana.
Oh yes. Mm-hmm. Yes.
Saa hii mimi hata maybe ukiniuliza, kuna majirani wengi hata wako maeneo sijuani nao.
Hujuani na wao, true.
So hizo zilisaidia the community.
Mm-hmm. Oh yes.
Mkienda hiyo kuimba wimbo inawekwa, sasa unapata ya kwamba mmejuana, you have that bond.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yes.
So kuna mengine, sisemi yote ni mabaya, so kuna mengine ambayo walikuwa bado wanafanya na yalikuwa mazuri na yakuwa na shida.
Mm. Yes. Mazuri pia. Amen. Na watazamaji, umesikia kuwa na msimamo kwa zile vitu ambavyo unasikia kabisa si vizuri kabisa.
Amen.
That is what we said. But pia kuna jambo ambalo umesema na tuko katika changing world, like vitu zinabadilika, mambo yanabadilika. Familia ya Ukristo, can we be able to generate our own traditions that sasa tutaanza kupass from kwa watoto wetu, watoto wetu nawapitisha kwa watoto wao, our own kama Wakristo, that this is how we do this, this is our tradition in our family. Is it possible ama lazima bado tukuwa tuna incorporate zile za zamani?
Ah, okay. As Christians, unajua kutengeneza jambo na likue wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana.
Mm-hmm. Yes. True.
For example, unaweza kuangalia niseme kwa churches, kwa sababu najua kwa kanisa.
Mm.
Ukiangalia, oh, for example, mi nimelelewa katika dini ambayo ni ya Presbyterian.
Yes.
Saa hii utanikuta niko faith, lakini niko na upresbyterian.
Mm-hmm. Mm. Kuna Presbyterian, kuna Presbyterian kidogo ukaona.
Kuna upresbyterian.
Yes. Mm-hmm.
Yaani ninaona kwa sababu nimelelewa pale sana, nimeingiana na ile kitu sana.
Yes. Mm-hmm.
So hata ukinikuta pale, hata utaweza niona simameni tuimbe tenzi.
Yeah.
So unaniangalia unaona ya kwamba niko na ile upresbyterian mwingi.
Mm-hmm.
So we as Christians tungetaka sana kutoka kwa tradition, lakini wakati mwingine inakuwa ni ngumu kutoka kwa zile tradition, kwa sababu hata wakati huu tumefikia Sijaona.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Oh yes. Mm.
In fact, si ati ni sisi tunaanza kusema tutatoka. Kuna wale hata wazazi walianza kuona haya mambo sio mazuri, lakini hawajatoka.
Yes. Si mazuri, true.
Na sijui hata yani kile wanafanya ni wanajiadjust tu, kwa sababu saa hizi naanza kuona ile ilikuwa ya kale sana, yale mambo mengi yalikuwa yanafanywa, hata mengine unasikia yamezidi kiwango.
Yes. Yes.
Sasa unapata ya kwamba kuna wengine hawafanyi.
Kweli.
Hata nimewahi kuenda kwa watu nikasikia ya kwamba tumeenda tusifungiwe gate kwa ile ruracio. Unasikia kwamba tusikizane tu, msishinde mmefunga gate, msifanye hivi, na watu wanasikizana.
Yes.
So ile hata kama tutakosa kufanya ni tuende polepole pole.
Oh, yes.
Tusiende kana kwamba sisi ndio tulijua haya mambo, sisi ndio tulianza haya mambo.
Yes.
So kile tutafanya tutaenda polepole pole. Kuna mpaka mwingine nilienda mahali nikasikia ya kwamba, na hiyo kitu sijui kama sasa nilisikia wa kwanza, huyo ndio alikuwa wa kwanza, ati inafaa ya kwamba wakati kama sasa mtu anaenda kuoa, unaenda unarashiria kijana, na hizi ni Kikuyu tu, si ati ni courage ama nini, unapea kijana shukrani, shukrani kwa sababu ya huyo msichana, naye msichana anapewa dowry na still kijana anapewa shukrani.
Yes. Okay.
So kama msichana atapewa dowry ya 50K, naye kijana pia anapewa 50K. So ya kijana ni shukrani, ya msichana ni hiyo dowry.
Ni shukrani. Ni dowry.
But kile alikuwa anasema ya kwamba sisi hatutaki hiyo tradition.
Aha.
Kuna mambo tunataka kubreak ya tradition.
Okay.
So sisi tutafanya in a simple way, tupewe msichana 50 na kijana 50.
Wow.
Na ikakuwa hivyo. And they did the wedding. Na hakuna mtu aliwazuia. Na ikakuwa hivyo na ikakuwa hivyo.
Oh, yes.
So kuna vile tunaweza, hiyo inaweza mtu akisema ya kwamba, kwa sababu hiyo ni mchungaji aliyesema hivyo. So na nikaona ni kitu yenye inaanza, although haijaenda kwa wengi, niliona kwa huyo mmoja.
Yes.
So inaweza. Na mimi ninasema kwamba it is possible.
Yes.
Ya kwamba for Christian twende tumeacha hizo mambo zingine pole pole, lakini tusikimbie, twende tu pole pole. Mnaanza hii, mkiona imeshika sasa mnaingia kwa ingine, lakini kusema hapana, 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 so tunaenda tu kwa moja moja, kwa sababu pia unaona zingine zime affect even the generation.
Oh, yes. Mnaingia kwa ingine. Oh, yes. Yes.
Na unaona ya kwamba kama dada yako aliingia, sasa wewe as the firstborn pia anakuingisha. Na unaona zingine zime affect the generation, kwa sababu how comes ya kwamba yeye aliingishwa kwa zile mambo alafu sasa anakushika unaingia.
Yes. True.
So hiyo inaoneshana ya kwamba mpaka na wewe utashika firstborn yako na mwingine ashike hivyo.
Oh, yes.
So hiyo kitu haitaisha ikiendelea hivyo.
Oh, yes.
But for we as Christians ni lazima sasa tunasimama na mambo mengine. Kama dad aliingia sasa anaanza yani, ama wewe ulijua kwamba babako ameingia kwa ile kitu, so you start breaking it.
Yes.
Na wasema nilijua, niligundua dadi yangu aliingia, kuna tradition fulani anafanya na aliingishwa kabisa na imemfunga, lakini mimi ninaanza kujitenganisha na hiyo jambo.
Oh, yes.
So wakati umejitenga, so the generation ama watoto wako pia utawasaidia, utakuwa umewasaidia.
Yes.
Lakini wakati umejiunga pia watoto tu si utawafanya uje, kwa sababu pia wao watajua ukweli.
Watajiunga tu, wakuwe part of it. Oh, yes.
So kitu cha muhimu ni chenye umejua ni kibaya, unajitenga.
Yes.
So hata wewe pia utaweza kusaidia the generation.
The generation yenye inakuja. Na umeweza kuongea kuhusu vifungo na pia hii kifungo ama bondage, usijipate umeingia katika hii bondage, kumaanisha ya kuwa kuna traditions ambazo ukifanya kama Mkristo ama ukifanya kama familia ambayo imeokoka, unajiingiza katika vifungo.
Kuna ile nini yani unakuwa ni kama zimekufunga.
Okay.
For example, kuna watu wa kitambo they believed in witchcraft.
Yes.
Waliamini kabisa, na si ati hakuna, iko. Lakini unapata ya kwamba hata nikigonjeka homa ama nizaliwe pengine, na pengine hiyo ni mzazi masikio imekaa hivi, anasema huu ni kurogwa.
Yes.
Sio kitu, ni witchcraft.
Yes.
Ama pengine ni ugonjwa kama vile nilisema nikianza, ina need specialist.
Oh, yes.
Daktari specialist. Sasa unaona na urogi.
But sasa tumeilinganisha tu na kitu
Huu ni kurogwa.
Yes.
Huyu hata babu yake alikuwa amesema sijui nini, ni urogi. So unapata ya kwamba umeanza sijui ile tulikuwa tunaambiwa kurogorwo, Kurogorwo, sijui kuambiwa ni hiyo urogi, lakini haikuwa ni urogi.
Yes.
Unapata ya kwamba haikuwa ni hiyo, ilikuwa ni maybe just a disease.
Yes.
Na kama sasa si tumekuwa na cancer, na unapata ya kwamba inashika watu, so inakuwa ni just a mere disease yenye ingetaka a specialist.
Yes. Oh, yes.
Lakini kwa tradition ni kurogwa. So Katika process ya kurogwa utamwaga damu, utasijui ambiwa toa kuku, toa mbuzi, au hiyo mambo mengi utaambiwa, but inakuwa ya kwamba sio hivyo.
Mm-hmm. Mm. Yes. Yes. Mm-hmm.
Haikuwa ya kwamba utoe those, ilikuwa just a specialist, umegonjeka hapa uende ufanyiwe maybe surgery na hiyo kitu ikuje sawa, ikuwe imeisha.
Yes. Ilikuwa imeisha. Oh yes. Na ni vizuri sana mtazamaji wetu wa Mizpah TV ya kuwa tunaweza kuelewa ya kuwa number one, we cannot run away from culture and tradition itself, but sasa ni wakati wa number one kujiadjust, ni hivyo mtumishi wa Bwana amesema. Number two, kuwa na msimamo ya kuwa ukiangalia jambo na uone kabisa hili jambo halifai katika maisha ya Mkristo, kubali na useme ya kuwa mimi sitafanya hivi. Find a way to respectfully be able to have a conversation with these people, kuambia kuwa mimi kabisa kabisa sitafanya hili jambo kwa sababu uko na msimamo wako wewe binafsi. Number 3 amesema it is possible for us kukuja katika agreement na pia kuelewana na kuanzisha pia tradition zetu kama Wakristo katika jina la Yesu. Ningependa tu mtumishi wa Bwana, kwa sababu ya muda, ukaweza kuomba na mtu ambaye ni Mkristo na tutazama na aliweza kujipata katika ameingia katika tradition akafanya jambo na as much as ilikuwa inamsumbua akakuwa like sasa hapa nitafanya nini, na hakuwa na ile nguvu ya kusema hapana mimi sitafanya hii, ama hakuweza kujiongea na anajipata amejiingia katika vifungo. Uweze kuomba naye katika jina la Yesu Kristo, katika muda huu katika jina la Yesu.
Amen. Na ningependa tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mara tena nimekuja mbele zako. Asante ni kwa sababu ya nafasi ambayo umetukirimia. Nashukuru ni kwa sababu ya huyu mtazamaji ambaye huenda ikawa alijiunga na mambo ambayo hadi saa hii wakati amekuwa Mkristo huwa ana regret ni kwa nini aliweza kuyafanya yale mambo, na yakawa ni kana kwamba yamekuwa kifungo katika maisha yake. Natangaza afunguliwe katika jina la Yesu. Haya mambo yote natangaza ya kwamba hayana nguvu, hayana uwezo, hayana mamlaka katika maisha yake. Baba, namuombea kwamba ukaweza kumpatia maisha ambayo ni mapya, hata kama aliweza kuwa amejiingiza pale. Sasa nimeanza kumtenganisha katika jina la Yesu, na ninatangaza ya kwamba kuanzia wakati huu hana nafasi ya kuingia tena katika vile vifungo, na kila kifungo ambacho alikuwa amefungwa na kimekatika na kufunguka sasa katika jina kuu la Yesu.
Oh yes.
Atenganishwe katika zile vifungo vyote, ili Baba akaweza kusimama mara tena katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Nimeomba na kuamini.
Amen, amen. Asante sana mtumishi, and thank you also kwa sababu ya kuweza kuzungumza na sisi na tukaweza kuelewa ya kuwa hizi vitu mbili pia zinaweza coexist at the same place katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mtazamaji wetu wa Mizpah, that has been our conversation. What are the things that families are supposed to do, and if they are there ambazo tunafaa kuacha, na tumeelewa na tumefunzwa. And it is my prayer that you are not just going to become a hearer, but you are also going to become a doer katika jina la Yesu Kristo. Nitawacha na quote moja ambayo inasema, healthy tradition supports faith. Healthy tradition supports faith, but true faith must always be above tradition. But true faith must always be above tradition. Kama Wakristo hatuongozwi na tradition, but tunaongozwa na imani yetu. And every faith that we have, as long as it is true and it is strong, it has to be above tradition in the name of Jesus Christ. That has been our time right here on Family Thursday on Mizpah TV. And until next time, it is my prayer that you have been able to learn and kuna jambo ambalo umeweza kupokea, na pia mtumishi wa Bwana amekuombea. If you are there na ukaingia katika vifungo, na kuwa kutoka siku ya leo umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. And until next time, keep it Mizpah TV. Until next Thursday, we are going to meet for another segment. Tunakwambia kuwa ni wadhamana na tunakushukuru sana kwa sababu ya kuungana na sisi siku ya leo. Keep it Mizpah TV for more programs are coming your way that are going to be beneficial to you in Jesus' mighty name. May the Lord bless you and have a beautiful, blessed Thursday.